Juu ya miongozo ya kamati za mashauriano za shehia na mabaraza ya wadi kwa asasi za kiraia huko katika ukumbi wa kituo cha elimu mbadala Wingwi, mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya Angoza Hassan Khamis Juma amesema asasi zote zina lengo la kuitumikia jamii, hivyo ni vyema kufahamu sheria na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali.
Naomba tuwe makini kwa sababu ni fursa tunatakiwa tuitumie. Tusije tukalalamika kwamba hatupewi fursa. Kuna muda, kuna ugatuzi wa madaraka, lakini asasi za kiraia hatupewi fursa, wakati sheria imetoa fursa hiyo, miongozo imetoa fursa hiyo. Kinachotakiwa sisi asasi za kiraia tujipange, tuone kwa kiasi gani tunaweza kutumia fursa hiyo. Sasa baada ya kumaliza mdahalo huu na tukielimika, tutajipanga vizuri kuona kwamba tunashiriki vizuri na kikamilifu katika nafasi tulizopewa za mabaraza na kamati za ushauri za shehia.
Naye mwanasheria kutoka ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Zainab Khamis akizungumzia juu ya sheria namba 7 ya serikali za mitaa amesema.
Kifungu cha 47 cha sheria namba 7 ya mamlaka za mitaa kinaeleza muundo wa kamati ya mashauriano ya shehia. Kwa hiyo kamati hii ya mashauriano ya shehia itakuwa na mwenyekiti wake ambaye ni sheha wa shehia husika, na vile vile itaundwa na wajumbe wengine ambao watakuwa ni wakaazi ndani ya miongoni mwa wakazi wa shehia.
Nao washiriki wakiwasilisha kazi za vikundi wamesema.
Demokrasia. Yaani tuoneshwe katika mwongozo au kuwa na sheria kwamba iwapo diwani atachagua hao wajumbe badala ya hizo fomu, kama hakuzingatia vigezo lazima awajibishwe.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.